Sasa nimejua kumbe ilionekane ni mtu lazima uwakalie watu, na wakilalamika unawafinya kweli. Hii ni kwa sababu
Mnatuona nyani, tuona nyani
Kwa mujibu wa katiba, viongozi ni wawakilishi wa wananchi, lakini wananchi tunalia, kero zetu hazisikilizwi. Jamani, ni kwa nini?
Mnatuona nyani tu.
Bidhaa ziko juu, kila kitu kimepanda. Hii ni kwa sababu Maisha ni magumu, kodi ziko juu.
Mnatuona nyani tu.
Ni kwa nini?
Mnatuona nyani tu.
Sasa umeme kukatika ni jambo la kawaida. Jamani, kuna nini?
Mnatuona nyani tu.
Kazi zinasimama kwa umeme kukatika, mbona ni hasara?
Mnatuona nyani tu.
Wananchi tunalia maumivu makali, vilio vyetu hakuna awezaye kusikia. Aliyebaki hapa ni Mungu tu kuokoa jazi letu lisizame. Ewe Mwenyezi Mungu utuokoe, maana uliyebaki ni wewe tu.
Esta sura ya 4 nasoma mstari wa 14, maandiko yanasema hivi: kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu, ndipo kutakapotokea Wayahudi msaada na wokovu kwa njia nyingine, ila wewe utaangamia pamoja na mlango wa baba yako. Walakini ni nani ajuaye kama wewe ukujia ufalme kwa ajili ya wakati kama huo? Ni nani asiyejua kwamba wewe nafasi ulionayo au dhamana yote ulionayo au cheo na kazi yote ulionayo ilikuwa ni kwa ajili ya kuwasaidia watu wa Mungu, au ilikuwa ni kwa ajili ya kujitokeza wakati kama huu, wakati ambao kila mmoja anapigania tumbo lake, anapigania leo atakula nini, anapigania leo apate nini, hata kama atakuwa amemuumiza mtu mwingine, bila kuangalia kesho na kesho kutwa itakuwaje. Nani asiyejua kwamba kazi aliyopo ilikuwa ni kwa ajili ya wakati huu, au ilikuwa ni kwa ajili ya kuwasaidia watu walioumizwa, walioonewa? Naongea na moyo wa mtu, unaweza ukajikakamua tu nje, ukajibaraguza, sema mimi hamna, mimi kwanza nilikuwa najua. Lakini walio wengi au wengi wetu tunakuwa kwenye hali ambazo hatukustahili kabisa. Au unaweza kuwa kwenye kazi ambayo hukuwahi kudhania. Ukikumbuka historia yako tangu umezaliwa, umeishi kwa shida, umeishi kwa tabu mpaka imefika kupata hicho cheo. Mpaka muda mwingine yani wewe mwenyewe uamini kwamba nimepataje kicheo mimi, hivi ni kweli mimi ndio nimepewa nafasi yao? Na sasa pale ndo pakujua kwamba kazi hiyo, nafasi hiyo ilikuwa ni kwa ajili ya wakati kama huu, wakati ambao kila mmoja amenyamaza, kila mmoja anaangalia kwenye maisha yake badala ya kuangalia dhamana ile aliyopewa, kazi aliyopewa. Alitakiwa aangalie usalama wa raia kwanza na mali baadaye. Esta aliulizwa na mjomba wake Mordekai kwamba ni nani asiyejua kwamba wewe ulikuwa ni mtu ambaye ustahili kabisa. Kwanza ni mtu wa kabila lingine, taifa lingine, umekuja kuolewa na mfalme kwa namna ambayo sio kawaida. Wakati mfalme anachagua, walikuwa mabinti ambao walijipamba, walijilemba, walikuwa na namna nyingi za kutafuta waonekane kwamba ni wazuri na ni warembo. Esta wewe hakujipamba, hakuweka kitu kingine chochote, haukuongeza kitu kingine chochote zaidi ya vile ambavyo vilikuwa vimeagizwa au vilikuwa ni sheria kwamba uvishike, labda isitokee mtu amejichanganya huko mbele ya safari akajichanganya naye akaingia kwa mfalme, kumbe hata hajakaguliwa au hajakidhi vigezo vya au hakuwa miongoni mwa wale ambao walikuwa wameandaliwa tayari kwa ajili ya kuolewa, yani mmoja wao aje awe malkia. Basi Esta wewe ulishika vile vilivyohitajika tu, vile vilivyoonyesha au vile vilivyotakiwa viwe kama udhibitisho kuonyesha kwamba wewe ni miongoni mwa wale ambao wamekaguliwa na wameonekana wana sifa na wamekidhi vigezo vya kuingia kwenye eneo hili au kuingia mahali alipo mfalme ili aone kama anafaa kuwa mke au hafai. Esta wewe haukuongeza kitu kingine chochote, ni uzuri wa Mungu tu. Muonekano wako ulikuwa umefunikwa na uwepo wa Mungu, ulifunikwa na neema ya Mungu. Kwa hiyo hujui kwamba, au ni nani asiyejua kwamba Mungu yule yule aliyekustahilisha kati ya watu ambao walikuwa na pesa nyingi, waliweza kuonga na wangeweza kuonga na wakapita, wakaolewa na wakawa malkia bila kupingwa, au Waliokuwa wamejipamba, wamejilemba kwa namna ambayo wameonekana ni wazuri, yani kwa namna za dunia, wewe haukuongeza kitu kingine chochote. Ule uzuri wa Mungu uliokufunika wakati ule, haukujua kwamba ule uzuri ulikutaka uje usimame wakati kama huu. Ni nani asiyejua kwamba wewe Esther, kazi uliopewa au mahali ulipo umepewa nafasi hiyo kwa ajili ya wakati kama huu? Naam, nakwambia Esther, usipopigana wewe, usipotafuta ukombozi na wokovu kwa Wayahudi, Mungu anaweza kutafuta ukombozi na wokovu kwa watu wake kupitia njia nyingine, lakini na wewe hautakuwa salama. Wewe na familia yako hautakuwa salama. Wewe na kizazi chako hautakuwa salama. Wadhanipo pana amani, wadhanipo wana amani na kujiona kwamba yani hapa tulipofika sasa tule tunywe tushibe, ndipo uharibifu wajapo. Maandiko namtaja mpumbavu mmoja ambaye alikusanya vitu vingi sana kwa udhalimu. Baadaye akasema sasa inatosha, nikae nile nistarehe, sasa inatosha, nijenge maghala mengi, niongeze store. Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, angalia usiku wa leo wanakuja wezi na wanyang'anyi kuitaka roho yako. Vitu ulivyoviweka vitakuwa vya nani? Vitakuwa faida ya nani? Na vitakuwa faida ya nani sasa? Kwa sababu sasa wewe ulijua kwamba kwa kuishi hivyo, ulijua kwamba ndio utoshelevu. Sasa pale ambapo unajiona umejitosheleza, umekusanya hiki, umejitosheleza, umekusanya hiki, umekusanya hiki, umekusanya kile, ni kwa uangamivu wako wewe mwenyewe. Bora kitu kichache kisicho na lawama kuliko vingi vilivyo na lawama, vilivyo na maumivu ya watu, vilivyo na vilio. Na ndio maana walio wengi watoto wanakuwa hawashikiki. Mtu kweli anakuwa ni ana uwezo na kila kitu, lakini watoto hawashikiki. Asikia huyu msagaji ni shoga, huyu ni mwizi, huyu ni yani, unakuta watoto hawashikiki, ni tabia mbaya mbaya, wavivu kazi, wanajua chakula vya baba yao tu ni nini. Muda mwingine ni laana za vile vitu ambavyo mnakuwa mnavipata. Alafu cha kusikitisha ni hivi, unakuta mtu amepata vitu vya udhalimu, ameweka labda ni duka, anataka vizalishe sasa, anatafuta mtu mwaminifu. Jamani, mimi vitu vyangu nimevitafuta kwa shida, ukiniibia mimi nakuua na kumaliza na kufunga mimi, unaozea jela, uniibie mimi, uniibie mimi, haiwezekani bwana. Kumbe mwizi hataki kuibiwa. Wewe umepata kwa namna ya udanganyifu, umepora huku, umepiga huku, umepiga huku, umepiga kule, alafu umekusanya, umeviweka mahali, unataka vizalishwe sasa, unataka viongezeke, alafu mtu unayemweka pale unataka asikuibie. We nani? Alafu mwizi hataki kuibiwa kama nilivyosema. Unakuta mtu ni malaya, mzinzi sana, yani rushwa za ngono yeye ni kitu cha kawaida, upati kazi kwake mpaka utoe rushwa ya ngono. Hao ni kama kitu cha ajabu yani. Hao ni ajabu kuzini wanawake 6, 10, 20 kwa siku. Hao ni kitu cha kawaida sana. Alafu anaapa anasema ukizina mwanangu, ukimpa mimba mwanangu, ukimharibu mwanangu, ama zangu na kuchinja na kumaliza. Sasa unajiuliza, mkwe kwa nguruwe, kwa binadamu chungu. Wewe ulivyoharibu watoto wa wenzako, wewe watoto wako unafikiri wataishi dunia gani? Au wewe kwa upanga atakufa kwa huu? Malipo ni hapa hapa duniani. Lile ambalo umemfanyia mtu ujue umejiwekea, yani umetunza, ni mahali umelihifadhi, ni kwa wakati fulani itakuja kutokea, kama sio kwako, kwa watoto wako, kwa ndugu zako. Niseme hivi, kazi yote ulionayo, chochote ulichonacho au chochote, kazi yote unayofanya, jua kwamba ni dhamana Mungu amekuamini. Kumbuka, naongea na mmoja mmoja, usijifanye kama yani usio kwenye kundi la wenzako kusema kaongo aka sijui nini. Sasa wewe naongea sasa na moyo wako. Kumbuka tangu kuzaliwa kwako. Kumbuka historia yako tangu kuzaliwa kwako. Kumbuka historia yako kusoma kwako na mpaka kupata hiyo kazi ulionayo. Kama kweli uliwahi kudhania kama kwenye kazi hiyo ungeweza kufaa au kukaa na mtu kama wewe. Alafu sasa umepatana kwenye kazi hiyo, unaanza kujisahau. Kabla ya kupata kazi hiyo ulisema, Mungu, mimi nikifika, yani mimi nitakuwa sionei mtu, mimi nitakuwa sitesi mtu, nitasimama kwa haki. Kama ni kazi naipotee, kama ni chochote nakipotee, kwa sababu sasa mimi mbona hata hivi nilikuwa naishi tu bila kazi na maisha yalikuwa yanaendelea. Sasa hiyo kazi nimeipata, Mungu nisaidie, niongoze. Hiyo kazi nimeipata, naomba niishi vizuri, nisiwaumize watu, nisiwatese watu, nisihukumu kwa kuonea, nisiwe na tamaa ya mali ambayo itapelekea kuwatesa na kuumiza watu nipate mali zao. Mungu nisaidie. Asante, Mungu amekusaidia, kazi hiyo umeipata. Je, Mungu ulichomwahidi Mungu, yani ahadi yako na Mungu umetimiza? Na kama hujaitimiza unawaza nini?
Ni unaweza kusema hujawahi kuweka ahadi kwa Mungu au kufanyaje, lakini jua hivi Mungu alikuamini. Yaani kama hujui au haujawahi kudhania kwamba kazi yote ulionayo, yani kazi yoyote, cheo chochote ulichonacho, popote ulipo, hata kama ni mchungaji, ni nabii, ni mwinjilisti, ni nani, popote ulipo, ujue kwamba Mungu amekuweka wewe kwenye yani hata kwa zawadi basi ya uhai, hata kama hauna cheo chochote, basi hata kwa zawadi ya uhai, Mungu amekupa uhai huo, amekupa pumzi hiyo. Pumzi ya mwanadamu ni kipelelezi cha Mungu. Unapopumua hivi, napeleka pumzi kwa Mungu, taarifa kwa Mungu kwamba huyu mtu amewaza hivi, anafikiri hivi, anawaza hivi, anafikiri hivi, anawaza hivi, anafikiri hivi. Baada ya Mungu kuona kwamba mawazo yako ni mabaya na amekosa kibali machoni pake, anatuambia watu wake kwamba jamani, naomba ongea hivi. Sasa kwa kuongea hivi unaanza mimi sijasema, mimi unaanza kujihami, kujibaraguza, mimi sijasema, unajuaje mambo kama haya? Kumbe Mungu aliyekupa pumzi ndiye yule Mungu anataka tusemee mambo haya, na tunajua kwamba kusema mambo haya wapo watakaobadilika. Maandiko yanasema waliposikia injili ya kweli walichomwa mioyo, na matokeo ya kuchomwa mioyo wengine wakasema tufanyeje ndugu zetu tupate uzima, tupate wokovu mkuu namna hiyo? Wengine wakaokota mawe wakawapiga mpaka kuwaua, wakawatesa, wakawateka, wakawafunga. Na hiyo ndiyo iliyokuwa injili ya kweli. Unaweza kusema kwamba wewe hujawahi kuweka agano lolote kwa Mungu, hujawahi kumuomba Mungu akupe kazi, yaani wewe ilikuwa haki yako upate kwa sababu baba yako alikuwa na kazi hiyo, akakurithisha, akaja babu alikuwa kwenye kazi hiyo, baba akapewa hiyo kazi, akaja nani, ukaja baba mdogo, ukaja wewe. Kwa hiyo wewe ulikuwa ni halali yako, yani hakukuwa na au kumuomba Mungu wala, yani wewe ni uhalali kukaa kwenye kazi hiyo na wala hakuna kukutoa. Nikwambie hivi basi, nikujulishe wakati huu kwamba wakati huu sasa nikwambie Mungu alitaka au Mungu aliamini kwamba kwa wewe upo wokovu, upo ukombozi, ipo faraja, upo msaada, lipo tumaini litatokea kwako kwenda kwa watu wake, utawatuliza watu wake. Upo ukombozi utapatikana kwa sababu ya wewe kujihatarisha. Lakini pia Mungu huyo huyo anasema hivi, usipotafuta ukombozi na wokovu utokee kupitia kujihatarisha kwako, Mungu aweza kutokeza wokovu kwa njia nyingine. Lakini wewe na kizazi chako, wewe na ndugu zako, wewe na familia yako hautakuwa salama vivyo hivyo. Nimesema kwamba hapa tulipo sasa amebaki ni Mungu tu kuokoa jahazi letu lisizame. Najua wapo wachungaji, wapo manabii, wapo viongozi wa dini hawatambui wajibu wao kwamba wao wameambiwa, wameagizwa wapige kelele bila kunyamaza. Piga kelele, waambie watu wangu makosa yao. Isaya 58 mstari wa kwanza, waambie watu wangu makosa yao na nyumba ya Yakobo dhambi yao. Lakini sasa wachungaji hawana shida na hayo. Isaya 1:17, jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, wasaidieni wajane, mteteni aliyeonewa. Jaribu kutafuta, jifunze ukwai kujua kweli ulikuwa mbaya sana, lakini jifunze, jizoeze, jilazimishe kutenda mema na wewe utapata kibali. Ni kweli haukuweza, haukuwahi kudhani kama ungeweza, lakini jifunze. Yeremia pia anasema simama kwenye lango la hekalu, mwambie kila anayeingia, mwambie kila anayeingia, mtangazie kila, sio tu kule, sio tu mitandaoni, simama pia kwenye lango la hekalu, mwambie kila anayeingia kwa habari ya dhambi na ubaya wake, kwa sababu muda mwingine viongozi wa dini wangekuwa wanasimama kwa zamu zao, wanashindwa, wasingekuwa wanakumbatia wanaokuwa labda wanaokuwa na vyeo na nafasi fulani kwenye utawala, wasingekuwa wanawakumbatia na kuwapamba tu, naona faraja kwako, umebarikiwa, pokea baraka zako, pokea muujiza wako, pokea. Unajiuliza, jamani, kweli ni baraka? Baraka gani? Mna maandiko yanasema baraka haimpati mtu bila sababu. Yaani baraka inakufuata, unakupata wewe kwa sababu lipo jambo jema umelifanya. Laana inampata mtu ikiwepo sababu. Kwa hiyo laana, kama kuna sababu, kama kuna upumbavu umeufanya, laana iko nyuma yako tu kama hujatubia uovu wako, hujatubia uovu huo. Aungamaye dhambi zake atapata rehema, bali azifichaye hatapata rehema. Nashindwa nitumie lugha gani? Nashindwa nifafanue namna gani? Nashindwa niongeje ieleweke? Yani ule uchungu nionao moyoni, zile hisia zangu za moyoni, nashindwa niwasilisheje, nisemeje kwamba wewe kazi yote ulionayo, cheo chochote ulichonacho, nafasi yote uliopo, kwamba ni Mungu amekuweka kwa ajili ya wakati kama huu. Naam, Usipotambua kwamba umewekwa hapo ulipo kwa ajili ya wakati na kwa ajili ya wakati na shida kama hivi wanazopitia Tanzania, basi Mungu aweza kutokeza ukombozi na wokovu kwa njia nyingine, lakini wewe hautakuwa salama. Hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliyetoka gerezani akisema, tengeneza njia ya Bwana, yaonyeshe mapito yake, kwa sababu Bwana yu karibu kuja amlipe kila mmoja sawa na njia zake nzuri ama sawa na njia zake mbaya. Anaheri mtu atakayeteswa, atakayeumizwa, atakayetekwa, atakayeuawa ama afe katika Bwana apate kupumzika baada ya tabu zake. Na hiyo ndio maana neno Maranatha. Amen.
Yeah. Nimefanya kazi yako tena na hatari nyingi, nifanye mapenzi yako kwenye maadui wengi, timize kusudi lako ni kwa mateso mengi, uniketishe enzini, niweke utukufuni. Mengi niliyoyafanya kwako unikaribishe, kundi nimelikusanya kwa shida nilisafishe, mali nilizitapanya watu niwabadilishe, uniketishe enzini, iweke utukufuni. Usisahau tabu yetu Bwana, wewe ni Mungu usiyesahau tabu ya mtu. Na nimeishi kipweke, sijakuwa na rafiki duniani, mimi pekee ni wakwepe wanafiki, kivyangu niteseke, wasema sishauriki, uniketishe enzini, niweke utukufuni. Dhiki yangu ikumbuke, ewe langu tumaini, kazi zangu ziandike na mbinguni kitabuni, na kwako kanialike Bwana, nilikuamini Yesu, uniketishe enzini, uniweke utukufuni. Nitaimba, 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 umekuwa mwema kwangu.
Tutasema upendo wako we umekuwa Baba, haijalishi tuko kwenye mazingira gani, tutasifu jina yeah, Mama umefanyika uniweke, uniweke enzini kwako e Baba, hata kama tunapitia shida nyingi Baba, ye Baba, Baba, ni wewe uliyetushika Baba, umetushika katika mkono wako kwenye kipindi hiki Bwana, hakuna awezaye kutushika Baba. Nani awezaye kutufariji Baba? Umekuwa rafiki, wewe umekuwa rafiki mwema. Nitasifu jina lako Mfalme, umefanyika na kuomba sana sasa, uniketishe, uniweke Bwana, niweke Baba. Tutakuimbia hata wakati wa shida, tutakuimbia wakati wote, ikiwa tunalia Mfalme, ikiwa tunalia sana, ikiwa tutacheka sana, bado tutasema upendo wako ni mkuu sana. Hata kama tutakalishwa mahali, hata kama tutakalishwa mahali pa maumivu sana, hata kama tumekaa kwenye michongoma, bado tutasifu jina lako. E Bwana, wewe uniketishe Baba, niketishe Baba, niketishe Baba, niketishe Baba. Miguu yetu haioni pa kukanyaga Bwana we, kwa sababu ya mambo yanayoendelea bado, lakini tutaimba, tutaimba Baba, tutasema wewe ni rafiki yetu we, katikati ya changamoto, katikati ya shida nyingi Bwana oh. Baba wewe bado ni rafiki, tutakupenda nyakati zote oh. Nitasifu jina lako, jina lako Bwana we, umefanyika wewe. Haleluya Mfalme oh. Uniketishe Bwana, uniketishe Bwana, uniketishe Bwana, japo tunakanyaga michongoma, tunapitia kwenye shida nyingi, tunapita katika giza kubwa, tunapita katika changamoto, bado tutaimba sifa zako rafiki wetu. Nitasema upendo wako, tutasema upendo wako, bado tutakazia kwamba wewe ni mkuu. Nitasifu jina lako, bado nitasema kwa sauti kuu kwamba wewe ni Baba. Uniketishe, usinisahau, usinisahau Bwana, usitusahau Bwana.
Taimba fadhili zako, umekuwa mwema kwangu. Tasema upendo wako, umekuwa